Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni jambo la kutamausha kwa kiongozi. Wajua makusudi ya hizi county ni kila mmoja ainue jamii yake na waonyeshe umahiri wao, lakini Mombasa tumezingirwa sana kwa sababu viongozi wetu ni wakarimu na wanataka kuingiana na jamii tofauti tofauti, tumeambatana nazo na tumeingiana nao. Lakini leo tunaona jamii hizi zinataka kutupanda kichwa. Leo kila kaunti zenyewe zimewekwa kikabila. Ukienda Kisumu Sin City huwezi kupata jamii nyingineyo ambayo inatawala pale. Ukienda Wajir, Mandera, huwezi kupata jamii yoyote nyingineyo isipokuwa ni wao wenyewe. Usituambie ati oh Mombasa. Mombasa sisi ni mahali ambapo wana ustaarabu na wana utu. Lakini leo umekuja Mombasa wewe ndugu yangu, wajiona Mombasa watu wenyeji si lolote si chochote, alafu watumia kauli kwamba Mombasa ni ya jamii fulani. Sasa hizi kaunti zenyewe zajulikana. Kilifi ni kwa Wamijikenda, Kwale ni kwa jamii ya Wadigo na Waduruma. Angalia hata wale viongozi wao ni kina nani. Kilifi, wewe Mohamed Ali ungelikwenda Kilifi kama ungepata hata kura mbili. Lakini leo unataka kuleta mtafaruku ndani ya Mombasa ati oh, mimi nitaweka spika. Wewe ni nani Mohamed Ali? Kauli hii mimi nilikuwa na imani kuwa wewe wastahili kwa gavana, lakini kauli zako Mohamed Ali hufai, kwa sababu mji huu wataka kuufanya kama Amerika, wale Mardinian waliopotea ndani ya Amerika ndio wataka kufanya hapa Mombasa. Haya tumekuonea kitambo Mohamed Ali, kwa sababu kauli ulizozitoa Mohamed Ali ni chafu kwa wanati wa Mombasa County. Leo kila jamii pana, usituambie Ngala kuna kina Sheikh Abdullahi Nasri hapa. Wewe wajua Ngala, wewe usoma wapi? Wajua historia ya pwani wewe? Kila hapa Mombasa wako na watu, pana watu wao. Kilifi kuna watu wao. Kwale kuna kina Robert Matano wenyeji. Sasa wewe watuambia nini Mohamed Ali hapa? Waleta ukabila wewe wasema, oh, mimi sasa huo ukabila kaupeleka Mandera kwenu ndio tujue. Si tu Mohamed Ali ulituambia wauzaji drugs watahama Kenya ama utawataja majina, lakini kauli hii waifanya kama ile ile aliyoitumia Raila Odinga kuwadaa wa pwani kwamba kuhusu masala ya mashamba. Mbona huwapeleki mahakamani hawa? Hii hatutaki kuisikia sisi ati oh fulani yuauza unga, oh sijui, hii hatutaki. Tunataka ajenda zako na ajenda gani wewe Mohamed Ali za kukomboa hii Mombasa, lakini usituambie fulani yuauza unga. Hiyo story tulikusikia kitambo. Wala hujawahi kuwapeleka mahakamani hawa. Kwa hiyo hiyo story wewe wachana nayo. Tuambie utainua wenyeji vipi, lakini pia kuwainua huwezi Mohamed Ali binafsi. Usituambie oh makazi wapatane wenyewe kwa wenyewe. Sasa wewe usiende Mandera. Mbona wewe uchukue vijana hapa kuwapeleka makazi? Hapa Mombasa vijana wangapi wapeleka makazi wewe Mohamed Ali? Hakuna. Wewe waada watu tu. Oh, huu ni ukombozi gani uko nao Mohamed Ali? Hauna ukombozi, huna lolote Mohamed Ali. Isipokuwa wewe ni chuki ulizonazo na jamii za kiapa. Lakini huna hata moja bado utalifanikisha. Mohamed Ali, watu walikuwa na imani na wewe sana, lakini kauli zako chafu ambazo hazina msingi wowote. Ukituambia oh, sijui Mombasa yanuka, sasa Mombasa yanuka, wewe si mbunge? Kule Nyali hakuna mafuriko, umewezesha vipi? Wewe chako ni cha Jinja hakiendi Entebbe. Chako Mohamed Ali cha Jinja hakiendi Entebbe. Na fikra ulizonazo wewe Mohamed Ali ni maangamizi ndani ya mji huu.
Ni nini? Maangamizi ya wenyeji kuangamiza. Mimi ndo niliwaambia sioni kiongozi wa kumtoa Mheshimiwa Abdulswamad, sioni. Na haya yote ndugu yangu Abujo, tathmini haya matatizo mlialeta nyinyi. Haya ya Mohamed Ali mlialeta nyinyi matatizo. Abujo, nilikuwa tukiwaambia wako wenyeji talata taifa hapa, mkitupiga vita nyinyi Abujo. Sasa angalieni hatari ambayo mwaileta kwa huyu Mohamed Ali. Hii hatari mmeileta nyinyi kina Abujo. Lakini lao ungekuwa mmeshika wanati Abujo, huyo ungekuwa kwa hana usemi. Hana usemi. Na ingelikuwa viongozi wanawajibika hapa kwetu kudai haki zetu, basi hakuna lolote ambalo wangefanikiwa hawa jamii. Lakini hatari hii ndugu yangu Abujo, lazima umukae chini mujue namna kuiondosha hatari hii. Hii ni hatari kwa mji. Kitu chengine, tunaona viongozi wengi, kuna watu hawajielewi kwamba kiongozi yoyote anayotaka uongozi lazima awe na watu wake wa kumsaidia kifinancial na kila kitu. Lakini utakuta mtu ni zumbukuku akwambia, oh, huyu apata pesa zake kutoka nje. Sasa alikuwa anataka kuombe wewe. Wewe mwenyewe ni broker. Wewe mwenyewe ni broker. Uzunguko kwa watu wangapi? Wewe, mimi sijawahi kuona ubroka ulioko Mombasa. Ndio nawaambia William Ruto anajua Mombasa. Viongozi wengi ambao yuko nao katika UDA Mombasa mabroka. Leo wewe ulikuwa kwa broker, ati umekuwa msemaji wa UDA Mombasa. Msemaji wa UDA? Hakuna coordinator Mombasa. Sasa uangalia broker wajipachika mwenyewe cheo cha usemaji wa UDA. Si ni broker huu? Alafu sijawahi kuona wewe umewekwa PA ama wewe umewekwa kichuzi wa kupeleka maji katika mikutano ya mbunge fulani, waweka zako kukanya maji. Yule mbunge ankwenda kwa mfadhili wake ampata pesa za kuendeleza kampeni zake, wewe pia ati wadai hapo. Wewe ati wadai, ati pia umfanya kazi gani wewe? Wewe ni broker boss. Tuna mengi twayajua, wewe ni broker. Sawa? Yule mbunge ameona, wewe chukua hiki utatumia nyumbani. Ati sitaki bila katuganye saa kwa saa. Nchako. Wewe ndo ulikuwa kule. Broker wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna hatari Mombasa. Ndugu yangu, viongozi wa pwani lazima muamke. Lazima muamke sasa. Mimi naona msichana mmoja anamkemea Omari Mwinyi. Ati hao vijana hawapati kazi. Vijana si uende Kisumu kadai kazi. Wamdai Omari Mwinyi kazi na governor. Nenda kadai Kisumu kazi kwa kina Anyang' Nyong'o huko na kina Orengo, wajadai Mombasa kazi. Omari Mwinyi hukujua namna kumjibu huyo msichana. Ungelimwambia aende Kisumu. Sasa hivi ndio fika wakati wa kuambia na waziwazi. Sio wakati wa kuogopana huu. Ndio nikawaambia Mheshimiwa Governor, kunahitajika muweke maward administrator wenyeji. Hawa watu ndio wangekoma. Ama hii asilimia 75 iweko. Hii ndio ingekoma, lakini vile mwabembeleza kwa vile hamujielewi. Mwataka kukalia madaraka, ndio haya matatizo mwatuletea nyinyi kina Abujo. Lakini mimi naona Abujo ameona athari ambayo iko. Alafu oh, team discipline. Team discipline ndio hii. Mimi namwambia ndugu yangu Mohamed Ali, kauli zako chafu wacha. Kauli zako chafu wacha. Hawa wamekaa miaka 15, ni kweli. Miaka 15 hii yupi unampeleka mahakamani kuhusu mihadarati nani? Sasa huwa wako ni broker, usituletee siasa za Raila hapa. Usituletee siasa za Raila. Na kama una ushahidi kuwa hawa wanauza unga, nenda mahakamani, si mahakama ziko. Usituletee stori za Raila kwanza mashamba mdhulumiwa. Hizo story wacha Mohamed Ali. Wacha. Alafu si tu ndio mjue Mohamed Ali ni mkabila. Jana ndugu zetu wengi wanatiwa hapa ambao wamejiunga na chama cha Wiper. Aliwanyima fursa ya kuzungumza kina Abdulsalamu. Wako wengi aliwanyima fursa ya kuzungumza mbele ya jukwaa. Ati hawa Waswahili. Sasa hata jamii ya Wakamba pia uliwanyima kuzungumza Mohamed Ali. Wewe katika Wiper utaleta mgawanyiko mzuri sana ambao utamfanya Mheshimiwa Abdulswamad atapita asubuhi na mapema. Mimi nakupa hiyo.
Kwa sababu ndani ya Wiper Mombasa ushaigawanya wewe Mohamed Ali kwa ukabila wako na fikra zako ndogo. Fikra zako Mohamed Ali ndogo. Mimi nawapa. Jana niliona maajabu makubwa sana. Mohamed Ali si kiongozi. Mohamed Ali si kiongozi. Mohamed Ali kwanza ni kiongozi cha Jinja hakiendi Entebbe. Ambaye nielewa nielewa. Sasa wewe utashindwa mapema sana. Kitu chengine, Shahbal akituambia kwamba Shahbal kwamba oh, Mombasa County ya pesa pesa hivi sijui nitafanya nini. Ah, wao kutuambia habari ya nyumba kwa maneno mazuri kuambia dada zetu Pakistan. Kisha umewapeleka wapi wale dada zetu, mama zetu Pakistan umewapeleka wapi? Wewe Shahbal nyamaza. Tuna mengi tutakungoja udeclare wewe ugavana ndio tutakumwagia mambo Shahbal. Shahbal wewe ni broker. Ndio nikamwambia ndugu yangu Hassan Sarai, cheo umepata cheo kizuri cha kujiuza, lakini Sarai hukujua kujiuza, hukujua kujiuza. Wewe ni maringo na kujionyesha, lakini kiti cha ugavana Sarai mimi na hakika kwa ukichukua mapema mno, lakini kiti cha ugavana Sarai hukipati, hupati, hukujua kujiuza. Na hizi nomination za UDA ndizo pia zitakubaka kwa sababu uliweka mabroka wako. Sasa huna akili ya kisiasa Sarai, huna siasa ya asubuhi wala usiku, ni broker. Kwa hivyo wewe na Mohamed Ali mwashindana kwa ubroka. Kwa hiyo mimi nawaambia siasa bado, na hivi tunavyokuwa na Mohamed Ali ndio iwazidi kuharibu. Situambie ati Mombasa sijui Wamijikenda ni wengi, Wamijikenda ni wengi Kilifi. Hapa kuna Talanta Taifa wenyeji hapa wako. Hapa kuna wenyewe. Mohamed Ali hujielewi. Sasa kama hujielewa, kama wewe ni mwanamume kasimame Garissa ugavana ama Mandera. Kauli yako ambazo umezizungumza ni chafu na tutakujibu. Mohamed Ali, situambie ati fulani auza unga. Uwashike kama una ushahidi, washike uwapeleke mahakamani. Situambie story hizo za kijinga hizo. Hizo story watuambia kuhusu masuala ya hawa wanauza unga, hizo za kijinga. Situambie mambo ya kijinga jinga. Kama kweli wewe ni mkweli wapeleke mahakamani. Usituambie mambo ya kina Abuja nani, sisi tusha wenzetu ndugu zetu. Na kama una ushahidi nao wapeleke mahakamani. Situletee ngonjera bosi Mohamed Ali. Na Abuja amekunyamazia siku nyingi sana. Abuja amekunyamazia siku nyingi sana. Sisi hatutakunyamazia. Sisi kwa tunataka kujua wewe utapeleka mahakamani. Huwapeleki mahakamani kumaanisha huna ushahidi. Wewe nyamaza bwana. Wewe fanya siasa zako. Usilete mgongano ndani ya Mombasa. Wewe wataka kutawala Mombasa, fanya siasa yako, watu wakukubali. Usilete mgongano hapa. Na kama kweli Wamijikenda ni wengi, kasimame Kwale kama utapata kura mbili. Kasimame Kilifi kama utapata kura mbili wewe. Mombasa hapa watu wakarimu bosi. Wewe mwenyewe hujulikani wala lapu ngaa kama ndege. Waishi juju kama ndege. Hatuwezi kuchagua kiongozi hajulikani waishi wapi. Wewe vipi bosi? Tutakuangalia tu. Na hawa kina Abuja kunyamazia siku nyingi sana bwana. Wao walikuwa wanataka wao kina Abu, mimi nakwambia Mohamed Ali, walikuwa wanataka uwapeleke mahakamani ndio ungejua kingwangwa. Ishimu Abuja bosi. Amekunyamazia sana. Masala haya si jambo zuri kubadikizia mwenzako. Kama una ushahidi nenda mahakamani wewe Mohamed Ali. Shukran sana.